Uchumi. Lakini pia mje na taarifa inayosema kisiasa mwanamke wa Tanzania yuko wapi, kutoka Bibi Titi hadi kuwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike leo hii. Safari yetu kutoka kule mpaka hapa, tumepitia mabonde na milima gani hadi tumefika hapa. Lakini nataka pia mje na hii ni katika nyanja mbalimbali, sio tu katika nyanja ya kisiasa, lakini maeneo mengine mbalimbali. Lakini pia mje na taarifa inayosema kifikira mwanamke wa Kitanzania amekombolewa vipi kutoka Bibi Titi hadi leo, tumeweza kwa kiasi gani kumkomboa mwanamke wa Kitanzania.
Kwenye mkutano mkubwa ujao, Tanzania itapata taarifa ya kazi nzuri ambayo serikali zetu toka 61 hadi tulipofika, serikali zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi wamefanya kazi kiasi gani kumkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa na kifikira. Ndugu wananchi na ndugu zangu, taasisi yetu hii ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi iliundwa kwa madhumuni hayo tunayoyataja hapa ya kumkomboa mwanamke katika nyanja hizo. Wakati UWT inaasisiwa, lengo lake kuu lilikuwa ni kumkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kifikra au kijamii na kuwaunganisha wanawake wa Tanzania. Sasa je, tujitathmini miaka 60 baadaye, lengo hili UWT tumelifikia? Na kama tumelifikia kwa kiasi gani, na bado kuna mapungufu gani ambayo mtayasema na serikali itasikia ili waweze kuyafanyia kazi.